Uhaba wa maji safi ya kunywa katika vijiji vya Thangira na Athara eneo la Maragua umechangia kwa maandamano ya wakazi ambao sasa wanataka waziri wa maji na usafi Alice Wahome, ambaye anatoka katika eneo bunge jirani la Kandara, kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu kwa swala hilo. Kwa sasa wenyeji wanalazimika kuchota maji machafu katika mito midogo yaliyochimbwa eneo hilo ambayo wanachemsha maji yake kabla ya matumizi. Wanasema kwamba wanalazimika kung'ang'ania maji na mifugo wao sababu ya kukosa njia mbadala. Wakazi hao wanasema kwamba hivi karibuni maji ya mto huo yamekuwa na chumvi na kuyafanya kuwa bovu katika upishi. Wakiongozwa na Judy Njeri, wanasema kwamba maji hayo yanafanya ugali kuwa mweusi. Njeri aliendelea kusema kwamba sabuni hayayeyuki katika maji hayo, jambo linalochangia kupungua kwa viwango vya usafi manyumbani, watu wengi wakilazimika kusalia na nguo moja kwa siku nyingi.
Maji yenye tunatumia iko na chumvi. Ni mtu ako na maji yake ametuachilia maji na yenye iko na chumvi. Ukiosha mtoto anakaa majivu. Sasa tunashindwa sisi, kwani tuko Kenya gani? Na tuko na waziri wa maji ametoka Murang'a. Na tunasikia maji yenye inakunywa Nairobi inatoka Murang'a. Kwani sisi tunakuwa kwa jiji gani?
Mzee wa kijiji Josephat Mwirigi amewalaumu viongozi waliochaguliwa kwa kupuuza madhila yao licha ya wao kujitokeza kwa wingi kuwapigia kura. Alihoji kwamba watoto katika eneo hilo wameathirika zaidi na hali hii, maana wanalazimika kutumia dawa za minyoo na vidudu vingine.
Na sasa kama ikiwezekana, unaweza kujileta hapa kwa Gatunguru ndio uone tunakula pale, mifugo inakula ndio tunakula. Sasa hata madawa tunamaliza huko ya wadudu, yeah? Na kila aina ya magonjwa ile inaletwa na maji. Sasa tunakuuliza hata wakati hii ukienda ukinywa dawa hata haikusaidii.
Pia ameongeza kwamba watu wazima wanatumia dawa za mitishamba kujizuia na magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji hayo, akisema hili litaweza kuzuiwa tu ikiwa serikali itaingilia kati na kuwapa maji masafi na salama ya kunywa na matumizi mengine nyumbani. Na katika vuta nikuvute baina ya waziri Wahome na baadhi ya viongozi wanawake katika eneo la Murang'a, Andrew Thuo, kiongozi wa jamii hiyo, ametoa ushauri kwa waziri Wahome kususia mvutano huo na kuwahudumia wakazi.
Alice Wahome kama waziri, sio waziri wa Maragua, sio waziri wa Murang'a, ni waziri wa Kenya mzima. Na hakuna siku moja ataamuka akose kazi ya kufanya, kwa sababu Turkana, Ukambani, Rift Valley, Mombasa na Kenya kwa jumla inamuhitaji. Kwa hivyo wakati viongozi ambao sisi tumechagua wanaongea maongeo ambayo ni ya kuhuzunisha na ya kukasirisha waziri, sisi ndio tutabaki tukiumia.
Wewe Mheshimiwa Wahome, tunataka ukuje huku kwetu ndio utatuse hii shida ya maji. Vita ile mimi nasikia ya maji, watu wana shida sana ya maji, wanahitaji maji, maji, maji. Maana wanashafu, hata watoto, hata watu wazima, nguo hatufui. Majumbani kwetu kuna chafu chafu kabisa. Hata nikibeba hii kamtungi moja hii inaweza kweli tosha mchana mzima? Iwezi tosha. Kwa hivyo tuna shida ya maji kabisa kabisa kabisa.
Thuo amehimiza Wahome kutembelea eneo hilo mwenyewe ili kujionea matatizo wanayopitia wakazi hao. Samson Jura, Runinga Ebru.